Kuwakinga dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Kwa hiyo naomba nitoe taarifa sasa rasmi kwa upande wa elimu msingi, hizi bilioni 302.7 zinakwenda kufanya nini? Bilioni 302.7 zinaenda kufanya katika sekta ya elimu, zinaenda kufanya mambo makubwa matatu. Ya kwanza, tunakwenda kujenga vyumba vya madarasa 12,000 katika shule za sekondari. Na kama mnavyofahamu, tunataraji kwamba tutakuwa na wanafunzi watakaofaulu kujiunga na kidato cha kwanza Januari 2022, takriban wanafunzi 1,022,936. Wanafunzi hawa wanahitaji jumla ya vyumba vya madarasa 20,535 vilivyopo vinavyoachwa na wanaomaliza kidato cha 4 Novemba hii 2021 ni vyumba vya madarasa 8,535. Kwa hiyo mtaona kwamba kuna uhitaji wa takribani vyumba vya madarasa 12,000. Kwa hiyo tunakwenda kutumia fedha hizi za mpango wa kupambana wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko kuongeza vyumba vya madarasa 12,000 katika halmashauri mbalimbali, na halmashauri zote zimepewa mgao wa vyumba hivi vya madarasa. Kwa hiyo nina kiambatisho namba 1 ambacho kimkoa, lakini kabla sijaenda kwenye kiambatisho namba 1, kwa hiyo gharama ya kujenga chumba kimoja cha madarasa sisi tumekadiria itakuwa ni milioni 20. Kwa hiyo ukijumlisha milioni 20 mara 12,000 mtapata thamani ya fedha. Na tunataraji kwamba vyumba hivi vya nyongeza 12,000 vitawezesha wanafunzi 600,000 kupata vyumba vya kusoma, na hivyo utaondoa changamoto ya upungufu wa vyumba vya madarasa ya kuanza kidato cha kwanza kwa 100% katika shule zetu za sekondari. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inakwenda kuandika historia. Hakuna mwanafunzi aliyefaulu kuanza kidato cha kwanza atashindwa kuanza shule siku moja kwa kukosa darasa. Na mikoa na halmashauri zote kama nilivyosema zitanufaika na ujenzi huu. Tumebainisha vigezo. Kigezo cha kwanza tumeangalia makadirio ya kiwango cha ufaulu kwa kila halmashauri na mkoa, idadi ya wanafunzi wanaotarajia kujiunga na kidato cha kwanza na uhaba wa vyumba vya madarasa uliopo katika kila shule. Na kutokana na vigezo vilivyotumika, ujenzi wa idadi ya vyumba vya madarasa utatofautiana kati ya shule moja na shule nyingine, utatofautiana kati ya halmashauri moja na halmashauri nyingine, utatofautiana kati ya mkoa mmoja na mkoa mwingine. Lakini mkakati huu pia wa kujenga vyumba vya madarasa utahusisha pia ununuzi wa viti na meza, na tunaelekeza kwamba ununuzi wa viti na meza vitakuwa 600,000, na tunaelekeza kwamba ujenzi ukamilike ifikapo au kabla ya tarehe 15 Disemba 2021. Narudia tena kwa mikoa na wakuu wa wilaya. Ujenzi wa vyumba vya madarasa ukamilike kabla ya tarehe 15 Disemba 2021 ili wanafunzi wote watakaofaulu mtihani wa darasa la 7 waweze kuanza masomo ya kidato cha kwanza siku moja kama tulivyosema, badala ya wengine kusubiri chaguo la pili au la tatu kwa sababu ya ukosefu wa madarasa. Rais Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza toka tumeanzisha shule za kata anakwenda kufuta masuala ya second selection na third selection ya wanafunzi ambao wanapaswa kuanza kidato cha kwanza. Kwa hiyo kwa upande wa haya madarasa 12,000. Mkoa uliopata fedha nyingi ni mkoa wa Mwanza, tumeutengea madarasa 985, kila darasa moja ni milioni 20. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza utapata bilioni 19.7. Mkoa wa pili ni mkoa wa Dar es Salaam, unapata bilioni 14.8 na elfu sitini. Mkoa wa tatu ni mkoa wa Geita, bilioni 14 nukta, au niseme Kiswahili badala ya nukta, kwa sababu unaweza mkaniambia Geita mbona wanatofautiana. Naomba nirudie tena. Mwanza anapata bilioni 19 na milioni 700. Dar es Salaam anapata bilioni 18 na milioni 860. Geita utapata bilioni 14 na milioni 840. Kagera utapata bilioni 14 na milioni 180. Na mkoa wa tano uliopata fedha nyingi ni mkoa wa Morogoro ambao utapokea bilioni 14 na milioni 140. Kwa taarifa hii, ndugu wanahabari, tutawapatia iweze mkaangalie jinsi gani kila mkoa umepata. Lakini ukitaka kujua halmashauri imepata kiasi gani, taarifa pia itapatikana kwenye tovuti ya wizara. Kwa hiyo haya ni madarasa 12,000. Lakini pia Mheshimiwa Rais aliahidi kujenga madarasa 15,000. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba uhitaji wa madarasa ya sekondari ni 12,000, Ofisi ya Rais TAMISEMI tumefanya uamuzi, madarasa haya 3,000 tunayapeleka katika vituo shikizi vya shule za msingi. Nadhani ndugu wanahabari, nyewe wenyewe ni mashahidi, mmekuwa mkitupatia picha mbalimbali. Unakuta darasa limejengwa kwa nyasi, kwa miti, wanafunzi wengine wanasoma wameangalia upande huu, wengine wanaangalia upande huu, lakini pia hayana sifa ya kuitwa madarasa. Kwa hiyo kwa upande wa shule shikizi tumefanya tathmini kwamba tuna jumla ya vituo shikizi 1155 katika halmashauri 148 hapa nchini. Lakini tumebaini kwamba halmashauri 36 hazina vituo shikizi vya shule. Na halmashauri hizi idadi kubwa ni halmashauri ambazo ziko katika majiji, manispaa na miji. Kwa hiyo mtaona pia mpango huu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan unaenda kupunguza kero ya watoto kutembea umbali mrefu, lakini watoto ambao wa vijijini hawana madarasa au miundombinu ya elimu yenye ubora. Kwa hiyo kupitia mpango huu tutajenga vyumba vya madarasa 3,000 katika shule au vituo shikizi 970 ambapo tutatumia jumla ya shilingi bilioni 60. Na tukichukua uwiano wa darasa moja wanafunzi watano, wanafunzi 50 samahani. Ujenzi huu utawezesha wanafunzi 135,000 ambao hivi sasa wanasoma katika vituo shikizi vya nyasi, vya miti, vya udongo na visivyo na sakafu chini, visivyo na ubora, wanakwenda kukaa katika madarasa ya kisasa. Lakini pia tutanunua madawati 45,000 ambayo yatatumiwa na watoto wetu hawa 135,000. Kama nilivyosema, halmashauri 143 zitafaidika na mpango huu, na tumejitahidi angalau katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara kuwapa mgao. Na mgao wetu huu umezingatia idadi ya vituo shikizi katika kila halmashauri, idadi ya wanafunzi na idadi ya vyumba vya madarasa shikizi vilivyopo. Kwa hiyo vituo shikizi vya shule vyenye mahitaji makubwa vimepewa kipaumbele zaidi. Kwa mfano, kituo cha Nyakanazi B kina wanafunzi 2357, kimetengewa fedha za kujenga madarasa 17. Nyakanazi hii ni Ngara, Geita.
Lakini tumeangalia katika tathmini yetu pia kuna vituo shikizi 20 havijaanza kupokea wanafunzi. Hivyo serikali haitapeleka fedha za ujenzi katika maeneo hayo. Lakini kama nilivyosema, tumeonyesha tuna vituo shikizi 1155. Kwa hiyo tunaenda kupeleka vituo shikizi 970. Kwa hiyo vitabaki 165, hivi tutaviwekea miundombinu katika awamu ya pili. Samahani, naomba nirudie tena. Vituo shikizi 185 vilivyobaki ndio tutaviingiza katika awamu ya pili. Kwa hiyo nina jedwali langu ndugu wanahabari namba 2.